Tuko live, tuko live, tuko live, tuko live. Tuko Exodus chapter 30, 35. Exodus chapter 35. Exodus 35. Now these are the Sabbath regulations. Jana tuliona Moses akimeet the Most High God na face yake ikashine sana. Kila saa alikuwa anaenda kwa wana wa Israeli, face yake ilikuwa ina shine sana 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 sana. Tukasema face yake kushine sio physical, ni vile ako amechenjiwa kiplani mpaka maongezi, kuongea, tabia, kila kitu, yani muonekano wake umebadilika vile alienda mbele ya Mungu. Mr. Jose Jose, good to see you, karibu sana. Manu from Rwanda, karibu sana. Cheru, Mr. Cheru, karibu sana. Brayo, naona Brian, karibu sana. James Jimmy, karibu sana. Hii ndio masaa yetu sasa. Princess Ivy, good to see you, karibu. Triza Kim, good to see you. Kemani, good to see you. Professor from Mombasa, good to see you. Mtu wa Jomvu mwenyewe sasa, huyo profesa hatari sana. Naona Josie, good to see you. D Wanjiru, good to see you. Hadasa Esther, good to see you. All right, it is Wanjohi, good to see you. All right, so let us start. Leo tunaanza 35. Moses tuliona pia alivunja the 10 Commandments, of which ni the universal and divine laws of the Almighty God. Na Mungu akamwambia sasa yeye achonge hiyo mawe, achonge mawe yeye mwenyewe, alafu sasa Mungu aandike. Na Mungu akaandika tena the divine laws which are 616, na kuna vile Mungu alirepeat kwa 70, kwa 34, Exodus 34, Mungu akarepeat tena the laws, akazirudia ili Moses akumbuke ni nini ilikuwa imeandikwa. So the Lord did that. Na akakaa 40 days and 40 nights huko juu. But sasa kushuka ndio alipatana na ile ngori ya kale kang'ombe kalikuwa kametengenezwa ka silver, si ndio? Eze Jones walitengeneza ni silver ama ni bronze? Which one? Eze from Maragua walitengeneza ng'ombe ya bronze ama silver? Eze? Eze hayuko.
Yeah, bros.
Ilikuwa bronze, ehe. Jacinta Shiko au huko area Shiko walitengeneza bronze ama silver?
Niko.
Ng'ombe ya bronze ama silver? Shiko?
Teacher, I think ilikuwa zote mpaka gold.
Yeah?
I think ilikuwa imechanganishwa hizo vitu zote mpaka gold.
Ehe. Mpaka gold zilikuwa zimechanganishwa, but which metal specifically? Lydia Inziani. Sasa pia hiyo utashindwa Lydia.
Sasa ilikuwa golden calf.
It was a golden cow. Haiko imechanganishwa. Shiko, Jacinta. Haiko imechanganishwa. Eze from Maragua. It was a golden cow that Moses alimake. Kwa hivyo, how many days did Moses go exactly? Vidiut naona uko sawa, golden cow. Jose uko sawa kabisa, golden cow, which is a golden calf. How many days and nights did Moses alienda kwa mlima? Kabla tuanze, wacha tufanye revision kidogo because sasa kama Eze from Maragua anatuambia it was a bronze cow. Wacha tuchukue Marcus, kwani unajua answer? Alienda 30 how many days? 30? Marcus, 30 what days? Unaona, Marcus haizi jua hiyo sasa. Ati yes, Anthony Otieno. Anthony.
40 days and night.
Exactly, 40 days and night. Which other prophet alifast for 40 days and nights? Jeremiah ama Isaiah? Masi Eddie from Northeastern. Eddie? Ni Jeremiah ama ni Isaiah alifast for 40 days? Which other prophet? Eddie from Northeastern. Sasa huwezi ongea, umekuwa bubu, si ndio? Which other?
Eh?
Yes. Who? Jeremiah ama Isaiah?
Elisha, Elijah.
Elijah. Which other prophet alifast for 40 days and 40 nights? Who? Kwani Desmond anaweza kuwa anajua? Mr. Desmond. Tufanye revision kabla tuanze Exodus 35. Which other? Mr. Will? Mr. Will? Which other prophet?
Ni Moses.
Moses si tushasema. Watu wa TikTok hata ndio wamepata. Anaitagwa Christ. Yesu ni prophet. Yesu was a prophet. In fact, Yesu ndio nabii wa manabii according to Deuteronomy chapter 18. The prophet, that prophet which is called Christ, nabii wa manabii wote. Hakuna nabii ako juu ya Kristo. Yeye ndio alikuwa the final prophet, major prophet. Right? That is now Christ. That is the major, major, major prophet. Nabii wa manabii. Kutoka hapo hakuna prophet mwingine isipokuwa sasa sisi wale tumebeba Kristo. Kila Christian, he or she is a prophet, ako na part ya Yesu. So you are a prophet, you can't prophesy. But kuna wale wamepatia ofisi kuu kama ofisi according to Ephesians chapter 4. That is an office. Na niliwaambia the difference between those two prophecies. There is a spirit of prophecy and there is an office of a prophet. Right? Any Christian under the impartation of the Holy Spirit can prophesy. Under that impartation, unaweza rabasaika na useme mambo na uprophesy. Right? Even in a dream you can prophesy. Even in an open vision you can prophesy. But it is only under the impartation. But the office of the prophet, according to Ephesians chapter 4, to some he gave prophets, to some he gave teachers, to some he gave pastors, evangelists, and apostles. That prophet, kwa Ephesians chapter 4, that is an office. Huyo na professor full time, 24 hours. That is an office, right? It is just like a pastor. Everyone is a pastor here. Everyone. Zabena, pastor. Eze Mokorino wetu from Maragua, pastor. Huku kwingine, akina Masi wa Jesus, pastors. But there is an office of a pastor. Under the impartation, you can minister to anyone huko nje. You are a pastor. Pastor inamaanisha a shepherd. All right? All right. Kamore, ala, Kamore uko sawa sawa na kuona. I think that is my classmate Kamore from ni tena ni kitambo sana. All right, now so you can shepherd anyone. As a believer, you can shepherd, so you are a pastor, but there's an office of a pastor sasa ule overall hapa duniani. Then Yesu ndio the overall. I hope you understand. Cedrico na kuona, good to see you. All right, any other question? Acha niwaangalilie ndio mjog mind kiasi kabla tuingie kwa 35 of this nini. Aha. Who made the Ark of the Covenant? Nani alitengeneza? Huo mzae alikuwa anaitwa nani? Wacha kugoogle. Anthony Otieno.
Bezalel.
Anthony Otieno. Yes.
Bezalel and Oholiab.
All right. Yeah, inakwambia nani amekasirika siku hizi? Bezalel. Anthony Otieno amepata hizo mbili. Naona Anthony Otieno wako sawa sana. Now it is Bezalel and Aholiab. Those two walikuwaga filled with the Spirit of God ndio watengeneze the Ark of the Covenant under the supervision of Moses. So Moses ndio alikuwa anawaambia, nimeambia muweke hivi, nimeambia muweke hivi, but Moses hakuwa anachukua nyundo kugonga. It is Bezalel na msaidizi wake. Nani alikuwa msaidizi wa Joshua? Ni Aaron ama ni Abinadab?
Caleb.
Aha, Caleb.
Nani alikuwa msaidizi mpaka walienda naye kwa mountain? Aha, Vidyut, nimeona umesema Aaron, thank you. Aha. Caleb, thank you. Nani alikuwa msaidizi wa Moses? Abinadab ama Aaron ama Abihu?
Abihu.
Aha. Abihu. Ai, Marcus, Marcus. Ai, Marcus kweli bana. Hata Karo Nkadha Mware bado Vane bado. Who was the assistant, official assistant of Moses?
Joshua.
It was Joshua. It was Joshua. That was the official assistant. Wewe Audifasi from Mombasa. Ati mimi najua ni Aaron. Hakuna Aaron hapo. It is Joshua. Joshua was the assistant. Mpaka Biblia imesema. And Joshua the assistant. In the King James Version imeandikwa the minister. Right? Mpaka wakienda kwa mountain waliacha akina Abihu, akina Nadab katikati ya milima and the 70 elders. But wakaproceed na Joshua mpaka pale juu mahali Moses alikuwa anaongeleshewa. So Joshua is a very significant figure even in the Bible. Tukikuja kwa Deuteronomy, even the book of Joshua himself, tutamuona a very significant figure. And Joshua, jina Joshua na Yeshua ni the same. Joshua ni Yesu bado kiplani, akona typology ya Yesu Kristo yeye mwenyewe, right? Akona, yeah. Tutakuja kumuona Yeshua. Hata jina Joshua inamaanisha Yahweh saves, just like Yehoshua ama Yeshua, Yahweh saves. So it is the same root name. Ha, kumbe mmejinyamazisha hapo hamjui. Na mi tu nafunza tu, naenda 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 naenda. Eh? Caleb hata sijamguza, msharukia ni Caleb.
Sasa umeuliza assistant wa Joshua, hujauliza wa Moses.
Hey, what? Nimeuliza assistant wa?
Joshua.
Oh, exactly. Kama nimeuliza assistant wa Joshua ni Caleb. Kwa hivyo mmepata. Lakini assistant wa Moses official Joshua. Ah, hiyo kabisa. Shiko, nimeona uko rada. Alright, lakini pale kwa golden cow ati ni ya silver zimechanganishwa na mambao zingine, wewe chungana sana na hiyo line unaenda. It is pure gold. Na hizo gold walitoa wapi? Walitoa wapi gold ya kutengeneza the golden cow?
Walipewa Misri na Israel na Egypt.
Wacheni kwaya. Wacheni kwaya mmoja mmoja. Mware.
Hizo gold ni zenye wakati walikuwa wanatoka Misri, Mungu akawaambia wakiitisha wa Egyptians anything watawapea. They are the gold zenye walitumia kutengeneza the golden calf.
Exactly. So walitoka nazo Egypt. Saa hiyo umepata. Very nice. Very nice. Hapo nimeona mko sawa kabisa. What type of angel walikuwa kwa the Ark of the Covenant? Walikuwa wamefungua mabawa zao hivi. What kind of an angel? Ni seraphim ama ni maangel wa kawaida? Wacha kwaya, wacha kwaya.
Cherub.
We inua tu mkono. Eddie from Northeastern. Ni seraphim.
Cherub.
Yeah?
Cherub.
Ni kerubi, cherub. Cherub, naona hata TikTok mko sawa. Yeah, ni cherub. Wanaitago kerubi, cherubs. Which angel anajulikana sana kwa Biblia alikuwa kerubi? Which angel alikuwaga kerubi hatari sana? Anajulikana sana kwa Biblia na alikuwaga kerubi. Kwani uko na answer, Mware?
Yeah, it was the devil.
Nani? Yeah?
Devil was a cherubim.
Aha.
Satan.
Exactly. Ni Satan. Satan was an exactly. Lucifer was a cherub. Where can we find Satan alikuwa cherub? Give me a Bible verse. Sasa nimewashika sasa. Mtakimbia wapi? Na, wacheni kugoogle. Audifasi from Mombasa. Stop googling. Audifasi. Niambie. Where? Where? Ati? Where? Nataka specific scripture. Mahali iko. Niambie tu chapter.
Na nimeishi kuimba, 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 kuimba. Where? Eddie from Northeastern. Leo umewaka kuwaka, kwani unajua hiyo answer?
Ezekiel 28.
Ezekiel 28 ndio inasemaga, oh Lucifer, you are a covering cherub. Alright, you are a covering cherub. But which scripture inakuwaga imesema jina Lucifer? Si Satan ama cherub, inakuwaga imesema Lucifer. Which scripture? Mahali na inakuwaga imeappear once. Martha anauliza about Satan being a kerubi. Which scripture? Inakuwaga kwa Ezekiel chapter 28. Read it. Which scripture? Yes, Mware. Kadha.
Teacher, is it in Revelation? Hiyo amenipita. Wacha kwanza ni relax.
Very Caroline kadha. Wewe au difasi toka huko. Toka hiyo side. Which Bible verse? Which chapter kwa Biblia inakuwaga imesema jina Lucifer? Oh Lucifer, you said in your heart, I will ascend above the stars of God and I shall be like the Most High. Eddie from Northeastern.
Isaiah 14.
Exactly. Nakwambia siku hey, Eddie siku hizi, Eddie siku hizi ni kitu mbaya, ameharibika, amekasirishwa na hii Biblia kabisa. Anazipata kuzipata. Wow, Eddie, congratulations, umepata kadhaa hapo. Ni poa kuwachangamsha saa zingine ili muache kulala. Muache kulala, muache kulala. There are two stones zilikuwa kwa the breastplate of Aaron. Jana nilifunza those stones zilikuwa zina prophesy. Zingeulizwa na the priest, ziulizwe, hey, ni aje God anasema aje? Zilikuwa hizo stones zilikuwa zinapatiana ujumbe mysteriously sana. Which two stones? Wacha kugoogle. Jana tulikuwa hapa na nikarudia. Stop googling. Stop googling. Yeah, sasa mmenyamaza, hakuna mkono iko juu. Sasa all of a sudden hamjui. Kennedy, hamjui. Shei from Germany, hamjui. Jana nimefunza about those two stones. Zinakuwaga kwa the ephod of mtu anaitagwa Aaron. Zilikuwa mbili, zilikuwa zina prophesy. Ukiziuliza zilikuwa zinakupatia divine inquiry. Even in the times of Saul tutaziona. Even in the times of Samuel tutaziona. Which two stones? Acheni kugoogle. Mungu anawaona. Lydia Kavai from Kawangware.
Sasa teacher,
Poa sana, umegoogle umepata nini?
Naweza kungoja. Urim. Ah, sija Google hata ndo ingia.
Audifasi sio onyx.
Ninajua moja ni Urim.
Yes, moja ni Urim. Moja ni Urim. Wewe Audifasi unaandika onyx. No, onyx zilikuwaga hapa kwa vest yake ya Aaron. Urim, moja ni Urim. Karis, kuamua hao watu.
The Urim and Thummim.
Urim and Thummim, those two, they prophesied. There were stones in the ephod. Alright? Ephod ni hicho kinguo kia priest kiote. Ephod. So kulikuwa na hizo mawe mbili zilikuwa zinapatiana divine inquiry. Priest angeomba concerning the nation. Aulize God, tufanye hivi ama tufanye hivi. I think mmeiona sana kwa Biblia, Mungu akiwajibu, twendeni, waende vita ama wasiende, mtashindwa ama mtashinda. That is Urim na Thummim ndio ilikuwa na prophesy. But ilikuja in the times of akina King David, ikaenda ikiisha, Thummim zikaacha kuongea. Wow, Lydia Kavai, ulikuwa umeinua mkono useme silver ama gold. Lydia Kavai, bado mkono yako iko juu. Lydia, all right. So siko sure, all right, ni Thummim na Urim. Kwa hiyo naona hapo mko sawa, mmekuamuliwa hapo na kina Karis, Karis, Karis. All right. Which Israelite tribe ndio walikuwa kwa the temple, walikuwa kwa the tabernacle of meeting? Which tribe of Jacob ndio walikuwaga pale wanachinja, wanafanya matambiko za hii maneno? Which one? Kennedy from Kairodi.
Levi.
Yeah, the Levites. The Levites ndio walikuwa wanafanya kazi ya kuhani. So Aaron and his sons ndio walikuwa wanafanya kazi ya kuhani. Ya, naona sasa mko at par. How many parts au how many okay, how many parts did the tent of meeting have, which is the tabernacle of Moses? Ilikuwaga na parts ngapi? Na name them. How many? Mr. Ken?
Tatu.
Uh-huh.
The outer court na mahali pa sacrifice ya hiyo ya pili na the inner court.
Oh, All right. Hiyo mmepata ni tatu. Most of you mmepata ni tatu. Name them. Moja, the outer court. Ya pili, Ken amesema moja. Ya pili, holies of holies. Ehe. Holies of holies ni pale ndani. Ehe. Na hii ya katikati inaitwaje mahali sacrifices zilikuwa zina happen?
The inner part.
Alright, the inner part, the sanctuary ilikuwa inaitwa the holy place. Alright? The holy place. That's all. The holy place. So kulikuwa na the outer court, mahali watu walikuwa wanakuja. Holy place exactly. Walikuwa wanakuja na mambuzi. Hapo kila mtu alikuwa anaingia, mambo kama hiyo nini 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 ungeweza kuingia. Then the holy place ndio mahali sasa priests, the sons of Aaron, walikuwa wanachinja. Kulikuwa na the golden basin ya kuoga mikono na kuoga miguu, na pia maji kwa hapo wakisacrifice. Walikuwa wana sacrifice mpaka elfu mia, nini, elfu kama 300 mambuzi. You can imagine nini, ilikuwa ina shughuli mingi sana, so maji lazima ingekuwa hapo juu ya madamu na nini na nini na nini. Then kulikuwa na the most holy ama holies of holies. Hapo peke yake ni Aaron alikuwa anaingia, the high priest, na alikuwa anaingia how many times a year? Alikuwa anaingia how many times a year?
Once.
Yes,
Once a year.
Once.
once a year alikuwa anaingia. Unaona Doreen anasema once, ndio isikuwe tena ni thrice, anasema tu once ndio
Mwalimu jamani.
Ndio ikiwa wrong asisikike. It is once per year. Ilikuwa once per year. The high priest alikuwa anaingia hapo once peke yake per year for the sins of the whole nation. Na alikuwa anaingia na kana ka basin ka gold, then kwa anamwagilia wapi? Alikuwa anamwagilia wapi? Ndio Mungu anasamehe the nation. Alikuwa anamwagilia wapi?
Kwa kichwa.
Ehe, kwa kichwa. Unaona sasa. Kunywa maji kidogo Dorina hapo. Naona kumekuwa kumoto. Ehe. Na yes, Kennedy alikuwa anamwagilia wapi akiingia the holies of holies?
Mercy seat.
The mercy seat. Exactly. Ken amewakwamua. Alikuwa anamwagilia kwa the mercy seat. Acha tuzime. Kennedy, you can mute. Kennedy, ukiongea tafadhali just mute ukishaongea, because kuna music kwa background yako. I think uko kwa mat. So ni the mercy seat.
The mercy seat alikuwa anakuja anamwagilia hapo damu, damu, ana sprinkle hivyo, ana sprinkle. So hao malaika wamefunguka hivi mabawa, then hii side ingine wamefunguka, so wameangalia hivi. So hapa katikati ndio ilikuwa the mercy seat, mahali Mungu ako. So wanamwagilia hapo damu. God akireceive the blood, akiona the blood, ana forgive the trespasses of all those people. Yes, Doreen?
Niko na swali hapo kwa Mercy Teacher.
Yes.
Kuna vile tena kwa prayers nasikianga like kuna prayer unaweza make enye God ako kwa court and the Lucifer and so ukimake that prayer, ukimake like ukifanya atonement ya prayer yako when uko kwa hiyo court. So my question ina come in and hapo sasa kuna any sacrifice mtu ana make ama you just pray? Ama hiyo court, okay, hiyo court, is it applicable right now ama ni ile tu wakati wa kitambo?
No, that nini iko that ngoja kidogo.
Can you apply it right now? Like
Where do you think it should be applied?
ina apply mostly pale zile dhambi zenye maybe generational curses.
Yes.
Sasa hapo ndo unaenda kwa the court of law, then you una atone yani you repent on behalf of the ancestors when walifanya the sin. So you go to the mercy seat.
So exactly. So damu utatoa wapi?
To the You use the blood of Jesus.
Exactly. Now in heaven kuna court. Kuna the tabernacle of meeting in heaven mpaka leo, even ukisoma in the book of Revelation. So what Moses alikuwa ameambiwa afanye ni atengeneze according to vile anaoneshwa na God in heaven. What is in heaven ikuwe on earth. So there was a tabernacle in heaven even up to date. Mungu anakuwaga na tabernacle huko juu. You can read it, iko mpaka kwa Revelation chapter 3. Iko. Now, this tabernacle iko heaven. Iko na the three parts. Iko na the three parts na the holies of holies, hapo ndio Mungu yuko kwa hiyo tabernacle. Mungu ako kila mahali in heaven. Alright? Ako hapo in heaven na mpaka kuna watu watafanya kazi kwa the temple of the Almighty God in heaven. Kuna watu watapatiwa hiyo kazi, watakuwa bado makuhani heaven. Maza itakuwa ni kazi ingine fiti sana. Enda soma Revelation chapter 3 na usome Revelation chapter 21. Kuna hizo mbili. Alright? So the holies of holies according to the book of Hebrews, Yesu aliingia na damu yake in the holies of holies, the most holiest place, mahali Mungu yuko, aka atone for humanity wote once and for all. So that is the high priest even up to date. Hakuna priest mwingine anaweza simama isipokuwa Kristo. Aliingia na damu yake yeye mwenyewe, hakuingia na ya ng'ombe ama mbuzi, because this ng'ombe na mbuzi haziko zinaingia heaven. Mungu alikuwa anakuja kushuhudia tu hapa duniani, but sasa Kristo alipenya mbingu zote kwa sababu ya adhabu ya kaburi ya mwanadamu, ili tusiwahi ona mauti. Alright? So he entered with his own blood into the holies of holies. That is the high priest. So the courts of heaven are still there. And even today, when you intercede even for the generation curses, any sin that you do upon the earth inaendaga in the tabernacle. Kuna kuwaga na koti juu mbinguni. Koti kama hizi za Kenya hizi unaonaga kuna judge, kuna nini, kuna magistrate, everyone kunazo. Na the right hand side, the left hand side inakuwaga imekaa mapepo na shetani yeye mwenyewe wanakuanga. Enda soma Matthew chapter 5. The time Christ alikuwa anawaambia make peace with your adversary kabla akupeleke kwa the judge. Then the officer are angels wakurushe in prison. Hutatoka huko mpaka ulipe to the last cent. So ukishapelekwa kwa sababu ya dhambi na hauta repent, Mungu anatoaga agizo ufungwe. So we uko alive duniani unatembea, lakini kuna kitu yako fulani imefungwa, na ndio ukiona maisha yako unaona kuna mahali umefungwa, uko kwa gereza, uko kwa gereza.
Right? So repent. When you do a sin, when you commit a sin, repent kabla shetani afike. And this is not to mean that you commit a sin, you repent. You commit a sin, you... No, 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 no. That is not what we are saying. Romans chapter 6. So should we now sin because grace has come? No. All right? That is the Bible. Don't sin because there is grace. Kuna mahali Mungu atakupeana tu because of the consequences of your own sins. So when you sin, the adversary, according to Matthew chapter 5, hivyo ndio Yesu alisema, the adversary anaanzaga kuenda. So make peace na yeye. Ku make peace si kujadiliana na mahagiana na shetani, hapana, ni kurepent. Hana anything on you. Sasa akienda kwa judge already msamaha ishatolewa. So repent, stop living in sin. Utafungwa kwa magereza ya kiroho sana. Na magereza ya kiroho si kama hii ingine. Unafungwa mambo yako iendi, unafungwa pale, unafungwa pale, unafungwa pale. Hizo vifungo zinaweza kuwa for so many years. There's something someone can do. Ufungwe even up to 10 years. Mambo isongi, umefungwa for 10 good years hivi. Mambo haisongi, uko gereza, uko alive, but the 10th year ikishafika unaachiliwa, unakuwa huru. Sasa duniani tutaona umekuwa huru kwa hiyo kitu. That is how things happen. Spiritual prisons. Right? So don't sin. Cheza na shetani, karada yake asikuingize juu atakupatiana kwa the judge. Atakupatiana kwa the judge. All right, so we can proceed.
Unaweza padoniwa hizo miaka ukipray, like kama umewekewa nini, umewekewa miaka kama 10 and maybe God umejua yani umeanalyze life yako, ume notice kuna mahali maybe nilishikwa, ukarealize, ukaanza kupray, uambie God have mercy, and there's a shorten those years.
Nini hiyo? Yeah, God anaweza, but God anaweza kusamehe hata ukiwa ndani ya prison na utoke, but hakusema hivyo. Yesu alisema the time utaingizwa kwa hiyo prison, ata make sure umemaliza kifungo yote. So don't joke with sin. Dhambi itakukamata kwa maisha, utashangaa. Yesu alisema by no means will you get out until you pay the last cent. That is Matthew chapter 5. So when you think about sinning, think again, because the consequences will be there. It is like David. David kifungo yake ilikuwa for so many years. Even when he died, bado familia yake bado ilikuwa kwa gereza because ya kulala na Bathsheba. Ilifika mpaka kwa kina Absalom, ikafika mpaka kwa kina Rehoboam, ikakatika the kingdom ikasplit because of that one sin. Ngori, don't joke. At the sword shall never depart from your house until the third and the fourth generation, God aka withhold the punishment. Don't joke with sin. Sin inakuwaga na consequences. When you think about sinning, God atakusamehe. God is good. All right? The Almighty is gracious, but the consequences zitakukamata. Mungu ana ngori, atakusamehe na hata kuhug, akwambia I love you my son, I love you my daughter, no problem. But the consequences, Mungu huwa habebi. Mungu huwa habebi. Ni kama ukunywe pombe, ujue ni kukufa, unakufa ukiwa mlevi, uone sasa hapa ni kudedi, then uokoke. Pombe itaisha kwa akili? No. We bado we ni mlevi hata na umeokoka bado. So the consequences za pombe ni ulevi, hata ukiokoka ukiwa katikati. Ukiiba, ukimbizwa na mob justice, upigwe na mob justice, uokoke ukipigwa na mob justice. Kama walikuvunja mikono na miguu, utashikwa tu na polisi ukiwa kama umevunjika na umeokoka. So mikono haitamea kwa sababu umeokoka, sawa? Utago with the consequences za uchungu. Alright. So the next time Wangari from Kiserian, you think about sinning, think again. The consequences are there. Consequences are there because of these divine laws tulikuwa tunasoma hapa. The divine laws of morality. And these divine laws of morality, these ones ziko kwa devil worshipper, the divine punishments, Na kwa the whole world. Either umeokoka ama hujaokoka, these consequences ziko. Ukifanya hivi kunaendaga hivi, ukiruka kwa ghorofa kuna kuvunjika miguu. Unaona? Iko hivyo. So be very careful. Hapo kwa dhambi hamtakangi kusikia. Maggie Kim. Sawa. Nani ameinua mkono? Yes, Kennedy. Okay. You can just write. You can just write. Kennedy, you can just write. You can write. You can just write, Kennedy. Kennedy hatuwezi kusikia because of kelele. So just write, just write. How often should one repent? Repent. Just repent. Repentance inakaaga hivi Wangari. Inakaa hivi. When you go before God, if, kama kuna jamaa anakuwaga nimetambua pale kwa word na repentance ni msee anaitwa David. David alifastigi for 7 days mtoto wake asikufe. Wake na Bathsheba wa kwanza. So David alikuwa anataka huyo mtu yeye akalie kwa throne. David aligo kuseek the Lord mpaka anaonesha Nathan ni aje manzi, ambia God rada huyu mtu yeye asidedi. When the seventh day ilifika, mtu yeye alikuwa amededi. David aliamka, akaoga na akaitisha chakula na akarudi kazi. Na hiyo ikaisha hivyo na akaendelea na maisha. That is not repentance. Yani you believe that God has heard you. Eh? You believe. Si kushindilianga hapo. Mimi nashangaga na watu wengine. You have committed a sin. Then uko kwa Mungu. Mungu tafadhali naomba nisamehe, nisamehe. Kesho kwa prayer. Mungu naomba ile dhambi nisamehe. Kesho kutwa. Mungu naomba kama unanisikia na kama unanipenda nisamehe dhambi. Sasa Mungu anakaaga hivi anashindwa. My friend, hii kitu uliniomba juzi about repentance. I have already given you repentance. Alright? Nimekusamehe. Sasa tena ni kama saa hii mimi unikosee, then ukam kijani, maybe unisanye maybe kama nini, unisanye tenje, tupatane na wewe nijue hata ni wewe, uniambie manze yenyewe nilisanya hiyo tenje juu sikuwaga na food, nilienda nikauza, nikwambie no problem, nimekusamehe. The next day tena tupatane ili uniambie ni aje, tafadhali nisamehe. Sasa come on my friend, mimi ni mwanadamu hata, lakini inakaa weird ukiniomba kila saa msamaha. Tukipatana next week tena ni aje, ni aje Morio, tafadhali nisamehe ile simu nilikuiba. My friend, si nilikuambia nimekusamehe? Hivyo ndio Wakristo wanakaa. Like anashindilia Mungu miaka akisemaga kuhusu dhambi fulani, Mungu tafadhali, niliabort, Mungu nione, Mungu tafadhali kama unani. When you pray, Mark chapter 11 22 na 23, believe. That is the rule of the game. Ni believe. Wewe shida inakusumbua si repentance, ni unbelieving that Mungu amesikia. That is your problem. Hiyo ndio shida yako. Yaani huoni ni kama umesamehewa. Na sasa word inasema hivi kwa Hebrews chapter 11 inasema anyone who comes to God must first believe that he is. So if you don't believe God has forgiven you, you have not been forgiven. That is the rule of the game. But if you believe God amekuforgive that sin ulifanya, that abortion, God is okay. Alright? So the next time unashindilia Mungu, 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 Mungu kitu moja ati nisamehe, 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 wewe mwenyewe unajikosea. Unabeba Mungu ni kama hana forgiveness. In fact, unaona ni kama hajakusamehea, so haujasamehewa. When you go to pray, Mark chapter 11:22, believe that it is done. Ukiamka hapo hivi, ushindani tena kushinda ukiomba repentance. Have peace in your heart. God has already heard your prayer. David aliamka once na hakuuliza God kuhusu mtoto wa Bathsheba tena. Hiyo iliisha hapo na ikaisha na ikaisha na ikaisha. Na Psalms 90, 51 haijaandikwa tena. Psalms 51 ni moja. Kwa Psalms 52 hakushindania tena akiambia God, do not take your Holy Spirit from me. Alikuwa shamalizana kwa Psalms 51. And the guy moved on. All right? So when you repent, believe. All right. I hope nimekujibu. I hope nimekujibu, my friend. Sawa sawa.
Teacher,
Yes.
Unaweza amini umesamehewa, but ukikaanga hiyo kitu bado we inarudi, una feel kind of remorse. Inaweza happen. Like yes, una believe uliask na you are forgiven, but once in a while inakukujianga and you feel bad about it. Ama iwezi?
Shetani ndio inaweza. Unajua nani anakuchezea akili? Ni shetani. Shetani ndio kuletea hukumu. Kama kuna adui yako huku kukumbusha makosa ile ulifanya ni shetani. God has no business ya kufanya ushinde ukisikia vibaya. Satan ndio huwaga anakukumbusha every other time in your own intuition, because Satan is a spirit. He can send thoughts into your own mind, subconscious. Anakuambia, my friend, ile story manze, unajua hukudu poa. How can someone do this? How? Yani shetani anakuonesha rada chafu, yani mpaka wewe unakubaliana na yeye, mnagoteana na shetani, yeye aje morio, yeye manze, hii kitu si poa. Shetani anakuambia, hii kitu how comes mpaka ati Mungu unaona ni kama anaweza kusamehe tu na move on na hii kitu unaona uliua mpaka mtoto akiwa kwa tumbo. How? You can imagine. Sasa shetani mkisha agree na yeye hivyo, wewe ndio utaenda kusikia vibaya, si yeye. Yeye anacheka, anainua miguu because anajua, my Christian, you have not yet understood the grace. Like damu ya Yesu. Ukisikia the grace of Jesus Christ ile tunaombaga, the grace of our Lord Jesus Christ and the love of that grace ilikufiwa, like he died. Eh? That, like he died. Christ died for us. It is that serious. Right? It is that serious. Hakuna sin Mungu haezi forgive. Wacha wewe kuabort mtoto moja. Mimi sisemi about abortion ni poa. Alright? What I'm saying ni wacha huyo mtoi moja. Mi nakwambia kuna madevil worshiper wameua 2000 people na wamekula na wamekunywa damu yao. Na huyo mtu akikuja kwa Yesu, wanastatigia new na yeye. Wanastart new. Sasa wewe unasumbuka na kale katoto kamoja ulitoa kwa ball. Huyu mtu ameua 2000 people na bado Mungu anaitwa Mungu. Yesu Kristo, damu ya Kristo inaweza panguza uchafu yoyote. Inaweza kuokoa hata kama umefanya dhambi inakaaje. That is the nini of Jesus Christ. The glory of his blood that you have been purchased. It is a very serious thing that God died. It is a very serious thing. Yani, shetani hana hukumu dhidi yako. Do you know what we are saying? Like dhambi zote ungekuwa unalipa jehanamu. Ungelipa, ulikuwa unangojea kukufa uende jehanamu. Hata ungeishi aje. Hata ungeishi kama Enoch. Unaona Enoch, ule mtakatifu ule Enoch, the sixth from Adam in the book of Genesis. That guy, kama Yesu hangekuja, the guy hangeienda kwa God. Hangeienda. That heaven alienda na mtu anaitwa Elijah, si ile ya Mungu. There are heavens above and heavens below. Wanaendaga mahali kunaitwa Sheol. That is a heaven. Sheol. Alright? That is a heaven. Mangojeo ya watakatifu. There is no man ashaienda kwa God kabla Yesu akuje. No man. John chapter 3:13. No man has ever ascended to heaven except the Son of Man who came down from heaven. Yesu Kristo peke yake ndio alitoka heaven, ile Mungu wako. But akina Enoch, akina Elijah walikuwa wanaenda the earthly heavens, yani the invisible manifestation of this tangible evidence. Mahali kunaitwa Sheol, mangojeo. So you can imagine the righteousness of the Almighty God. Why? Because Enoch alikuwa amezaliwa na Adam. Romans chapter 5, that everyone that was born of Adam sinned. Hata katoto ka siku moja kamebeba dhambi ya asili. That's why unasikia David akisema kwa Biblia, I was conceived in iniquity. Hako katoto mnasemaga ni kama malaika. Hakuna malaika hapo. Kuna malaika hapo. Kako na dhambi ya asili. Kamebeba curses ya mababu zake. Right? So Christ, when Christ came na akakufia binadamu, Hakukufia malaika, alikufia the sons of Adam. What happened ni ati alitupurchase. Everyone ata believe that Christ died for him or her, atapata, alright, access to the heavens above, mahali Yesu alikuwa. That's why unaona Yesu alikuwa anasema, I'm going to prepare a place for you so that where I am, you will be also. That is a very serious statement. Oh. That where he is, we will be. Kwa Mungu, si Sheol, mangojeo. Sasa tuendagi mangojeo. Ukikufa duniani kama Mkristo, unapaa mpaka kwa Mungu, paradiso ya Mungu. So kama hujaokoka, piga hesabu poa. Dhambi yako huwezi vuta. Dhambi yako inavutagwa na damu ya Kristo. There is no other way. There is no other way. Alright. Wacha tuone. Kennedy, I don't know if umepost nini yako. I don't know. Alright, anasema when Moses alipata Israelites wametengeneza hiyo golden calf, akaichoma na akagrind, akamix na maji, akawapatia wakunywe. Does it have a deeper meaning? Walikunywa Mungu wao. It was just a humiliation, a ritual ya Moses. Yaani kuonesha Mungu wenyu mnaweza mkuu. Yaani Mungu wenyu hana mamlaka. Huyu Mungu mlikuwa mnasema ni Mungu hana mamlaka, ndamchukua nimchome, ndamgrind. Alright, grounding to powder, even in the New Testament, anything powder inamaanisha imeisha kuisha kuisha. It doesn't have a form. I will grind him to powder this your God. I will mix with water and you will swallow your own God. So your own God has no power over you. Yes, Mr. Kennedy, I hope nimekujibu. Thank you. All right. Leo hata naona tufanyeni tu question answer because naona tumeishaingia kwa question answer. So tomorrow tutamaliza the book of Exodus kutoka 35 mpaka 40. 5 verses. So wacha tufanye question answer. Naona kuna Cedric. Yes, Cedric, tafadhali ukiwa na swali uliza.
Yes. Praise God, teacher. I hope umeshinda poa.
Yes.
So my question was, umesema like so actually kuna mahali inanichanganyanga. Elijah vile alienda like alichukuliwa bila kudedi na pia Enoch. So say like walikuja wakakufa tena baadaye ndio wakaenda Sheol ama rada ni gani?
Alright. Now, kabla Yesu akuje, kila mwanadamu alikuwa anakufa, walikuwa wanagawanishwa mara mbili. Kila mwanadamu chini ya jua, either alikuwa Muisraeli ama alikuwa Mkikuyu, either alikuwaga Mmeru, either alikuwa Mchaga, either alikuwa Mtaita, walikuwa wanaenda place moja imegawanishwa mara mbili. God alikuwa anawezaje kutatua hiyo kesi? Ilikuwa hivi, kwa watu wale wanaulizaga, sasa mababu zetu wale wako wamesikiza the gospel walienda wapi? Sasa sikiza. Alright? Sasa sikiza. Everyone who died with hope of a coming Messiah. Nataka muelewe hapo. Everyone who died in hope with overcoming Messiah, that God ni righteous, mimi ni mwenye dhambi, hata nikifanya nini, I don't need to see heaven. And Yesu atajakuja, because that prophecy of Yesu ilianza kwa Genesis chapter 3. Haijaanza na Muisraeli, imeanza in the Garden of Eden, that the seed of the woman shall trample over the seed of the serpent. That was a prophecy. So Mungu kukuja kuita Myahudi ilikuwa tu mahali apitie kwa kanjia azaliwe kama bin Adam. It has nothing to do with the Jews. It has everything to do with humanity in totality. John chapter 3:16. For God so loved the world, not the Israelites, not the Jews. For God so loved the world. For God so loved the Meru. For God so loved the Luo. For God so loved. All right? It has nothing to do with the Israelites. Ni njia Mungu alikuwa anatengeneza ya kuwapia. Mahali atatokea, Mahali atatokea, na alipatana na Abraham, na hiyo story tushasoma. Now, everyone who died in hope ama with hope alikuwa naenda mangojeo, inaitwa Sheol, inaitwa ulimwengu wa wafu. But the wicked people, wale walikuwa justified by their own righteousness, walikuwa na gawanishwa. Ndio Sheol iko moja, but imegawanishwa mara mbili, ya watakatifu na wenye dhambi. Wenye dhambi Mungu anachukuaje? Ataelewaje dhambi huu? Hata Kristo akikuja hata paa mbinguni, kwa sababu alikufa na righteousness yake yeye mwenyewe. Alright? So that hope, Romans chapter 5, it doesn't disappoint. That everyone who died in hope alikuwa anangoja the coming of the Messiah. So Abraham alikufa in hope, alikuwa anajua mimi sina mamlaka yangu ya kupaa mbinguni, nikifa naenda Sheol, na ngojea Messiah akuje. So Kristo alikuwa amengojewa since Genesis chapter 3, the fall of man, mpaka akaappear 3000 years after, 4000 years after, you can imagine. So every generation, either ni akina Nebuchadnezzar, they heard about the coming Messiah. Ni kama vile sahii tunangoja kila, hakuna mtu ajui. Either we ni Muislamu, either we ni Muhindi, the whole world inajua Yesu atarudi. Go ask them. They know that Christ will return. Even the governments, everyone knows. Unasikiaga Yesu kurudi, Yesu kurudi, Yesu kurudi. Mpaka ancient text, Yesu kurudi, Yesu kurudi, Yesu kurudi. That is what happened in the ancient world. Before sasa Kristo azaliwe, walikuwa wanangoja Yesu akuje. Alright? So even you can ukiangalia the book of Matthew chapter 3, chapter 1 or 2, about the wise men. These wise men hawakuwa Wayahudi. They were the wise men of the East. The wise men hapa haimaanishi walikuwa majanje, walikuwa wachawi. Walikuwa sorcerers, wangeweza kupiga ramli na wasome dua. Like they could read a star in heaven of someone, then they determine, wajue hiyo star ina represent nini. Now they came to Christ. They were not Wayahudi. So every man kabla Yesu azaliwe alikuwa anangoja Yesu. Kuna mtu atazaliwa, yani Mungu atazaliwa in the flesh. That was what was up. So Jeremiah wakiingia Babylon, Daniel wakiingia Babylon, everyone walikuwa nangoja. Even in the book of Daniel before Christ imeandikwa kuhusu Christ. The book of Exodus imeandikwa about Yesu. The book of Leviticus, Yesu. Na kulikuwa bado na watu wanaishi. Right? Trade was happening. Our forefathers, the Africans, they were trading with the Israelites. They were trading with Arabs. They were trading with the Europeans. They were trading. They were trading. So walikuwa wanasikia like Mungu wa Israeli alitoa mpaka hawa watu in Egypt. That's why even in the divine laws of morality, when Mungu alikuwa anaambia Muisraeli, if a stranger comes in unto you, treat him good, but let him be circumcised. Hapo ndio mwanadamu alitoa circumcision. Si nyinyi mna circumcisiwa in your own communities? Mnadhani ilitoka wapi? Ilitoka kwa Mungu. That rule alipatia Abraham. You see? Na si leo si tunatairiwa. We are circumcised even physically. Ilitoka wapi? Then mababu zenyu wanasema, oh, hii tulikuwa walitoa wapi? Walitoa wapi hiyo circumcision? Ndio hii. Alright? So don't usichanganikiwe na hii kitu. Mababu zako walisikia the coming of the Messiah. They heard. And everyone who will believe in that Messiah, he shall be justified. So they heard it. Nebuchadnezzar was here. Nebuchadnezzar himself alikuwa na rule mpaka hapa. Alikuwa na rule even in Africa. Nebuchadnezzar was a very great king. Very great king. Cyrus the Great alikuwa na rule huku kwote, even the provinces of Libya huku chini ukikuja mpaka Kushland. Mababu zetu walisikia. Walikuwa under Nebuchadnezzar. They heard him.
Walisikia the time Meshach na Abednego walikuwa wanarushwa kwa moto. Hizi ni kama social media hiyo day, wakienda trading na nini na nini, they heard the God of Israel, what he has done to these people. So when you believe in the God of Israel, you are justified. And ukikufa ulikuwa unangoja the Messiah. When Christ now came, Cedrico, this is what happened. When Christ came and died for our sins, alishuka mahali kunaitwa Sheol. Alright? Sheol, akashuka sasa Sheol. Mahali kumegawanishwa mara ngapi? Kwa wenye dhambi hawakuwa wanamngoja kwa faith, na wenye haki walikuwa wanamngoja kwa faith. Si ati hao watu walikuwa na haki zao, walikuwa wanangoja wakuwe justified na huyu Messiah atakuja, mwana wa Mungu. They heard it. They heard it. Alright? They heard it. When Christ came, alipana watu wake. Ephesians chapter 4. That the same Jesus that descended to hell, alipana watu wake, akawapeleka mahali yako mpaka leo. So when a Christian dies today, you don't descend. Hauendi Sheol, mangojeo ya wenye dhambi, unapaa mahali kunaitwa paradiso ya Mungu. Alright? Paradiso ya Mungu. Lakini mwenye dhambi akifa, ule amekufa bila Kristo kwa maisha yake, anateremka, anaenda mahali kunaitwa hell. Alright? Hell. Akienda hapo, wanangoja hukumu ya mauti hiyo siku. So when Christ ata return, atamaliza game. Wale wako paradiso ya Mungu na wale wako alive on earth na wale watakuwa chini ya dunia, of which ni hell. Then judgment ita happen, wenye dhambi waingie heavens of heavens na dunia ifanywe upya, wenye dhambi wote na shetani aliyewadanganya atakamatwa, warushwe mahali sasa inaitagwa Jehanamu. That is the lake of fire. That is the final shot now. Then sasa the book of Nahum itakuja to pass, inasemaga wickedness it shall not rise the second time. Game short, mambo imeisha. Wenye dhambi wote wameingia Gehena, shetani na malaika zake wameingia Gehena. So kutakuwa na new earth na new heaven. That is it forever and ever. Na mchezo itakuwa imeishia hapo. Yes, Cedrico. All right, Mr. Cedrico. All right. Thank you. Thank you, Mr. Cedrico. Yes, Shiko. Shiko.
Teacher, hapo kwa swali ya Cedric,
Yes.
nilikuwa nasoma gospel ya Matthew hapa 22 verse 31 ikasema, "But concerning the resurrection of the dead, have you not read what Hello, hiyo statement ya Christ?
Ati please, please rudia tu, sijasikia poa. Please.
Nauliza hiyo swali ya Cedric yenye anauliza, nilikuwa na read Matthew 22 verse 31 inasema, "But concerning the resurrection of the dead, have you not read what was spoken to you by God, saying, 'I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob'? God is not the God of the dead, but of the living." Hiyo statement ya Christ hapo mwisho akisema God si God wa watu wenye wamededi, but watu wenye wako hai. Alikuwa anamaanisha watu wenye wanadedi au wenye wanadedi wanadedi, juu kuna wenye watadedi wadedi na wataamuka tena.
Yeah, nakuelewa. Nakuelewa.
Ama alikuwa anaongelea nani, teacher?
Yeah, nakuelewa.
Sorry.
You know what happens ni hii. If someone dies na ako ndani ya Yesu, that guy hajapotea, bado ako alive. Alright? Kukua alive ni kukua na Mungu mahali yako. Mtu akifa duniani kama hauna Yesu, utakufa. Ndio utakuwa alive, but utakuwa umekufa. Kukufa in the spiritual realm haimaanishi kama sisi vile si kukufa tunaacha kuexist on earth. Kukufa kiroho inamaanisha kukuwa separated with the Almighty God. All right? Being separated by the Almighty God. That is what it means. So Yesu akisema he's the God of the living, he's not the God of the dead. Anasema I'm not the God of the separated. They have their own God, who is Lucifer. All right? That's why nembo zao zote, any sign of Illuminati, Freemason, and everyone who ana practice sorcery and everything, even the gates of hell now, wherever, zinakuwa zimeandikwa welcome but not return. Shetani ndio Mungu wako sasa, the God of the dead. All right? The God of the dead. But God himself is the God of the living. I hope you may understand, but it is a very good question. Thank you, Jacinta. Thank you. Wacha tusikie Kasandi. Kasandi, kwani unaweza kuwa na swali hapo?
Teacher, mambo.
Poa sana.
Hapo kwa kutae, teacher, hii ni compliment tu ndio niende kwa swali. Kwa kutae, teacher, wajaka wa kupata memo. Mimi sijui kama walikuwa wameenda fish.
Hapana. Hapana, huwezi sema hivyo. We are not here to ashame any community. We are not here to ashame any community.
Hii ilikuwa tu just
But let me tell you, there are some Luos. There are some Luos who undergo circumcision. Na maybe wao wanaelewa circumcision in any other way. And not only them, nimekaa kwa Waturuko. They don't undergo the same. You see? But what are we saying? What are we saying? That circumcision of the foreskin ilikuwa ishara ya watoto wana wa Israeli na Mungu wao. Alright? Na unaona the time hata Moses alikuwa anataka kuuliwa because amedelay sana kucircumcise Gerishom. Okay? Alright. So Kasandi, don't go that way.
Teacher, ni sawa. Nilikuwa nauliza hii circumcision of the heart. Hii circumcision of the heart sasa, teacher.
Now, yeah.
Sasa between physical na ya the heart gani muhimu?
Yeah. The circumcision of the heart. Now, the circumcision of the heart inakaa hivi. The circumcision of the heart ni kuondolewa kwa the veil ile iko kwa roho yako ili uone Kristo. 2 Corinthians chapter 3 imesema even up to date when Moses is read, who is Moses? The laws of morality zikisomwa unataka kujijustify mbele ya Mungu. That is the veil. The justification of a man that I am righteous, I can do this, I can be like this. That is now the veil. All right? But that veil is turned away, 2 Corinthians chapter 3, when you access the salvation of Christ. Your own righteousness inatolewa, then you have the righteousness of Jesus Christ our Lord. So the veil is your own ignorance. It is your own righteousness. All right. Thank you. Yes, Cedric.
Teacher, na pale bado tu hapo kwa circumcision, teacher, na pale vile Moses alikataa kucircumcise mtoi wake.
Yes. Uh-huh.
Is it something physical ama bado tu ilikuwa bado historia ya veil?
Ati kufanya nini?
Vile Moses alikataa kunini kucircumcise mtoi wake, vile ali choose kukuwa ignorant, then wife yake akamuokolea. Is it about the veil ama ni kitu tena physical tena?
It is about the veil. Hiyo siku ilikuwa about physical circumcision. Gershom was not circumcised. The guy lived in Egypt. So you can imagine akienda kwa the priest of Midian who is Jethro. Na akapatiwa Zipporah. Moses alikuwa amesahau hizi vitu. For 40 years he was in the wilderness of Midian. All right? So the guy alikuwa amesahau what God alikuwa amewaambia wafanye. So God alikuwa anataka kumuua because amesahau the covenant of the Israelites zile walikuwa wamehave nao na baba yao Abraham. Kasandi?
Iko sawa, teacher.
All right. Thank you, Kasandi. Yes, Cedrico.
Cha nilikuwa nataka like uniambie like Mark 14 chapter au Mark chapter 14 verse 51. Hii yenye after Christ inasema, "Now a certain young man followed him, having a linen cloth thrown around his naked body, and the young men And the young man laid hold of him, and he left the linen cloth and fell from them naked.
What does it say? The guy felt all right.
Sa hiyo rada
You asking the meaning of the interpretation of alitupa nguo zake na akakimbia uchi, the linen clothing.
Yeah.
All right, you see, anytime you see linen, any clothing, ina cover the body. Most of the time inakuwaga the gown. Inakuwaga the gown of righteousness. Ukisoma Isaiah chapter 65 inakuambiaga, for the righteousness of man, it is as filthy rags. So our clothing inakuwaga ndio kufunikia utupu wetu. This is like the righteousness. Alright? So the guy alikuwa anafuata Christ, but alikuwa na utakatifu wake. Cedrico? All right. Thank you, Cedrico. From Gilgil. Ulisema Nakuru ama Gilgil? Cedric?
Bomet, Bomet.
Oh, Bomet. All right. So Google Meet you can hold kidogo tuingie kwa TikTok tuone watu kwa TikTok wanasemaje. Catholic wanatumia, tafadhali hatutataja makanisa. Usitaje kanisa hapa, hatujakuja kuharibia watu. All right. Salute, sir. We should do some ministry together sometime as Nazarites of Christ blessings. Haina noma, just inbox me, Brother Carlos. Brother Carlos. All right. Any other question, guys? Any other question? Any other? Moses alidedi.
Pale CRE, pale kwa CRE tuliambiwa kidogo
As in?
ati pale CRE tuliambiwa ati God alimuua akambury.
Yes, God ndio alimbari. Why are you asking? Huyo ni Jeff. Is your husband? Nasikia your husband ndio unaulizia swali. Kasandi from Buruburu. From K South.
Kisha kwa hivyo God ndiye alimuua
Yeah.
akambury.
Akambury. Kwa nini?
Juu tulikuwa tumesoma hapo nyuma tukaona ati God alikuwa amemwambia haizi muona uso na akamuonyeshanga mgongo.
Yeah.
Kisha mimi nashindwa kwa nini alimuua. Is it because hakuwa anataka aingie promised land ama time ya wera yake mboka ilikuwa ishaisha?
Hapana. Kasandi.
Sielewi.
Unajua Kasandi nasikia na smile tu hapa najiuliza. Kasandi hutaki Moses akufe jamani. The guy is 120 years. Mzee amechoka. Wewe unataka aishi milele. Eh? Unataka ni kama our nini? Last month kuna mtu alikufa Kenya hapa, watu walikuwa nadhani amesema ameuliwa, amefanya, amesema. Kwani watu wanataka watu waishi milele ama nini? There is a time to be born, there is a time to die. Moses alianza hii mboka akiwa 80 years. So you can imagine mzee wa 80 years. 80 good years akipiga hiyo shughuli. For the next 40 years akisumbuana na wanadamu. The guy alifika 120 akachoka pia. Alikuwa amechoka kabisa. But the promise of the Almighty God ilikuwa hataweza kuingia Canaan. Why? Because ali disobey God. Badala aongeleshe mawe aliigonga because of anger. That was the sin of Moses. Na God akamwambia, right, since umeniaibisha mbele ya watu, na wewe hautaweza kuingia Canaan. But Moses aliingia heaven. Right? But these things are symbolic. Very symbolic. Moses and Joshua, they represent flesh and spirit. So the flesh itabaki duniani, itazikwa huku. But the spirit ndio itapaa.
Story for another day, Kasandi. But I hope Jeff nimemjibu. Your husband, najua ndio alikuwa na hiyo swali maybe hapo chini ya maji. Say hi to Jeff, your husband. Alright, kidogo tu watu wa Google Meet, wacha tuone watu wa TikTok wanasemaje. Alright. Wacha nione hii swali ilikuwa hapa about the 1,000 years of Christ. I have a question. I have a question about the 100 years ruling of Christ. What's your view? What's my view? I don't understand your question, but Christ will rule 1,000 years on earth. It has nothing to do with the physical Christ. If you are wise, you are wise. All right? Because if you say Christ will rule 1,000 years on earth, then empire yake itakuwa wapi? Christ doesn't rule physically. He rules a spiritual kingdom. You see? It has nothing to do with the physical Christ. Haizi kama toka kwa mawazo ya physical. Yesu hata rule the earth physically. Hata rule physically. Yesu akirudi anarudi kama Mungu. First, Revelation chapter 1:6 inakuambia hivyo. So he will not rule physically. He will rule spiritually. Now, how will his rule be felt physically? Akirule spiritually, watu wake. Watu wake na ni wewe. So there is a time, nakumbuka, 1,000 years to God, it is like one day. So hapa pameandikwa 1,000 years. Namba za Biblia usicheze nazo. Inaweza kuwa imeandikwa 1,000 years na ni one day. The Christians will rule the world by divine law. Reign till I come. Is it not what Christ said? It is. All right, I hope Mr. Wonka umeiona vizuri. All right, more so eleza more about that. Thank you. Nimekueleza. 2 Peter 3. Thank you Audifasi, nimeona umemjibu kidogo hapo. Ama kifo ilikuwa unamukataa due to alikuwa amemingle sana na eternity. Sijaelewa swali lako. Eddie, why did God refuse to forgive Moses after hitting the stone? Alimuaibisha mbele ya the consequence. These are now the consequences. Alimuaibisha mbele ya wana wa Israeli, ndio Moses hakuingia. Aliambia ongeleshea mawe buda, iambie itoe. Moses naye akapiga mawe. So the Israelites wakaona huyu jamaa rada ameaibisha Mungu. Mungu alihave these are now the consequences. Hautaweza kuingia Misri, hautaweza kuingia Canaan. Link ya Google Meet iko wapi? Google Meet, text me on 0757, iko kwa my bio. When you inbox me, utaingia kwa WhatsApp, then itakupeleka mpaka kwa Google Meet. Utapata admins hapo watakushughulikia, Mr. Dera Mwas. Alright, TikTok tumemaliza maswali zao, wacha tuingie kwa Google Meet. Yes, Mr. Mwai, the chairman.
Praise God, teacher kanisa.
Amen. Unasikia watu wataki Moses, Kasandi hataki Moses akufe bana. Hataki kabisa.
Kasandi.
Kasandi amekataa na Moses.
Yeah. So teacher, kuna kitu unisumbua kuelewa ya spirits.
Yeah.
Spirits sijai understand in a full, yani in a lengthy way, spirits kwa nini God huwa forgive? 'Cause na assume kabla shetani afall na kabla wa fall, ukishikanisha shetani spirits na sisi, we are sons of God. So si understand kwa nini forgiveness haiku apply kwao.
All right. You see, one thing you must understand, Mwai, spirits hakunaga, in the spiritual realm there is no forgiveness. That's why not only the spirits of the angels, no, even the spirit of man huwa haisamehewi. Huwa haisamehewi. When you die, utoke kwa nyama, your spirit of which soul yako sasa huwezi pata msamaha. Hata ukalilia Mungu hivi, haezi kusamehe, because now you are a spiritual being. You know everything. Yani you are exposed to much wisdom and much knowledge. Now, ya nimeona umeingia kami side ingine.
But sasa ukiwa kwa nyama unaweza pata msamaha. Number 2, dhambi ya mtu anaitagwa shetani. Watu wanaulizaga shetani alisinaje? Dhambi, Mungu ndiye alitengeneza dhambi ama ndio shetani akuje kufall? What you must understand ni Ezekiel chapter 28 imekuambia vizuri sana. Oh Lucifer, you are created in perfection. All beauty ulikuwaga nayo, even the pipes and tambrets za kupiga mziki nilikuwa nimeweka ndani yako. But until iniquity was found in thee. Where did iniquity or sin come from? Satan was created with perfection. But what you must understand, sin, kitu mnaitaga SIN, dhambi. Dhambi ni the transgression of the law. That is what the book of Romans say. So, kukosea ndio dhambi. Dhambi si kitu inaundwa. Mungu amesema hivi, usiabudu Mungu mwingine ila mimi. Ukiabudu Mungu mwingine ni dhambi. Hiyo kuabudu Mungu mwingine, dhambi sasa unapenaliziwa kwa sababu umekosea. Ni kama sheria za Kenya, our constitution. Sheria imesema thou shall not murder. Kuwa uone. Ukiwa unaingia Kamiti, right? There is no sin hapo. Ukishaua ndio the consequences zinakufuata. So Satan himself knew the divine laws of morality. He knew, but he opted to transgress. Sasa in Isaiah chapter 14, I will ascend above the stars of God and I shall be like the Most High. He transgressed na akacorrupt his own beauty. So God didn't create sin. God created rules and regulation ili mchezo ichezwe poa. God is not hakutu create as robots. Alright? Simu yako unajua ni robot. Hizi simu. Hii ni robot. Haiwezi amka usiku ianze kuimba mziki. Ama iamke usiku ianze kuchat na watu. It is a robot mpaka wewe uichatishe. So Mungu haku create bin Adam akiwa kama hii simu. That's why the new world order, whatever they are building, the robots are nini? Hey, manze bado wako far. Bado wako far. Yaani kuumba kiumbe kama mimi, niko na akili zangu. Naweza opt kukunywa chai, naweza opt kukunywa maji, naweza opt kukunywa soda. Robots hazina hiyo. Robots lazima zipatiwe command. So kabla the new world order watengeneze robot iko na akili yao, they will need a soul. They will need a soul. You see, the soul, nafsi ya bin Adam. Yani inaweza tatua kesi tuseme nilale nisilale, niamke nisiamke. Alright? So Satan himself was not a robot either. He was created with all, right? All sovereignty, akiwa yeye kujitawala, but as he transgressed the law. But that angel choose to transgress the law. That is the nini. Yes, Mr. Moi?
Oh, ndo niliona mahali pengine ilikuwa hiyo swali ilikuwa inajibiwa, forgiveness applies to those who do not know. Wale wanajua hakuna forgiveness. So na assume ni the spirits.
You see, first of all, Mr. Moi, unafaa understand these angelic beings, they were created to guide. So Satan himself hakuna mtu alimkosesha. Hakuna mtu alimkosesha. Yeye ndiye alitransgress the law. Isaiah chapter 14, 12. But sasa watoto wa Adam, Adam na Hawa walikoseshwa. So nani amebeba uzito wa dhambi? Lucifer. Kuna mahali exactly.
Spirit, yeah.
Kuna mahali Yesu in the book of Isaiah, God akimpatia judgment anasemanga sasa dhambi zako shetani zimefika mpaka mbinguni. You can imagine they zime pile up even unto heaven. So jamaa amebeba ngori aikaani. When you read the, I wish andikeni tu mahali Isaiah chapter 14, read about Lucifer. In judgment day, mpaka hiyo scripture inakuwa imesema on judgment day tutasimama mbele ya God tuangalie shetani. Watu watajiuliza hiyo siku, huyu ndio shetani? Iko kwa Biblia yako, angalia Isaiah chapter 14. Watu wajiulize, huyu ndio shetani? Then watu watajiuliza, Atafanyiwa nini? People will ponder. The King James inasema kuponda, yani unafikiria sana. Huyu jamaa atafanyiwa nini? Huyu jamaa unajua dhambi zake zimefika wapi? Huyu ndio amefanyisha watu hii mambo yote. Huyu msee atafanyiwa nini? Shetani ile kitu ataona hajaiona. When judgment comes, judgment yake itakaa ya bin Adam. So huyu mtu kitu anatakanga, since yeye amekosea na amefanya dhambi, ile kitu yeye hutaka kufanya, since anajua kuna neema, anafanyanga uite neema jaba. Kitu ya kwanza, unaita story ya Yesu Kristo ni jaba. Umekubaliana na yeye. Then unafanyishwa dhambi, unafanyishwa utumwa kabisa mpaka kufa kwako. Ile siku utafunga hiyo macho hivi, ndio utajua shetani alikuwa nani. Alikudanganya all this time na atavuna your soul. Mtachomeka na yeye. Hakuna kitu atakubenefit nayo. All right, thank you Mr. Moi.
Oh, alafu ndio umeleta hiyo point ya nilikuwa nataka kujua Antichrist atakuwa na soul.
Oh. Yes. Antichrist is a full group, is a man.
Oh, na sasa venye despite venye tunajua mambo ya predestination hizo vitu zote, what if I repent?
Hiyo ni swali poa sana. Sasa Moi anauliza sasa, Antichrist afike mahali hivi aone hii, hapana, naona ni kama tutachomeka. Then I repent. Antichrist cannot repent. Why can't he repent? Number one, the Antichrist himself is the son of Lucifer himself. The spiritual nature, hiyo kiumbe itakuwa ni mtoto wa shetani. The soul is of a man, the body is of a man. How do we know this? Because Daniel chapter 11 it is written. In fact, the Antichrist hatakuwa anapenda wa madem. Atakuwa ni mwanaume na anapenda, he will be a gay. Atakuwa gay man. Yaani atakuwa na mapepo zikaani. Now, this guy, the spirit itakuwa of Lucifer himself. So nguvu ya maono, nguvu ya miracles na everything. The Antichrist atakuwa na nguvu ya shetani. Revelation chapter 13, that the dragon will give the beast all his power and his seat and his throne and all authority. So the guy atakuwa so powerful kama shetani on earth. You cannot repent. He can't repent. He just can't repent. He is Lucifer in the flesh. Kama angetaka kurepent, si babake angekuwa amerepent zamani. All right, yes, Mr. Moi. Okay.
Ah, safi safi teacher.
Kwani unahurumia Antichrist? Moi bana, wacha tungoje hawa watu Moi.
Hapana. Eh?
Wacha hawa watu tuwachome. Ngoja bana.
Kabisa kabisa.
Yeah, wacha kuwatetea.
Lakini ujamaa utuhangaisha sana jo.
Hiyo siku itafika tutamuona na macho hivi.
Bana.
Na judgment will be given to us.
Haya.
Sawa sawa, wewe ngojea tu hapo Moi. Wacha tusikize Kasandi then we
Teacher, hapo kwa Antichrist hapo kule Devi alikuwa anaongelea.
Aha.
Teacher, sasa yani teacher, unataka kuniambia hizi story zote zenye tunasoma ziko kwa Biblia?
Ah.
Antichrist anajua hizi vitu zote zina exist mpaka anajua end yake ni gani.
Yes.
Kwani hizi tu fanya ile kitu tu asafishe tu juu prophecies zinaka literally prophecies zinajitoa kwa Biblia tunasoma hivi. Ni endi ya cheki ama ni endi ya elewi lugha yetu?
Hapana, ni yeye anataka nyinyi awapeleke jehanamu. Huyu ni mtu anataka kuwapeleka mahali ataenda. Hukumu ishatolewa.
Teacher, lakini si tulisemanga kwa Biblia ati nini, tumeona prayers mingi watu wamechange, as in through prayers vitu zina change. Through prayers curses zinakuwa reversed. What if yani akinyenyekea tu arudishe pride chini, yani tu arudi tu chini, yani aseek his mercy. Sio unataka kuniambia hawezi tu hawezi fanywa, hawezi kuwa forgiven, hiyo imeenda hivyo.
Wacha hawezi tubu. Hataki, si atubu, hataki hawezi tubu. That is his nature.
Hujaipatana na watu kama hao, wamejaa ngori kujaa ngori, mtu hataki anything to do with any good. Hujaipatana na watoto wao. Acha tuone if a person dies and still be coming back in the dreams of a living. Na leo nataka tumalize 10:30. Leo nataka tumalize 10:30. By 10:30 nataka tumalize. If a person dies and still be coming back in dreams of living, what about it? First of all, dreams, watu wale unaona kwa dream, kitu ya kwanza inaweza kuwa ni familiar spirit inakuchokoza tu, because Ecclesiastes 9:5 inasema when a man dies, that is it, the dead know nothing. So kama mtu ni ukweli amekufa na siku zake, huyu mtu hawezi kutokelezea kwa dream. Kama amekutokelezea kwa dream, maybe ni mateka wa shetani. You can die before your time. Ecclesiastes chapter 7. You can die before your time. Maybe umewekewa miaka 70, shetani kwa sababu ya of your wickedness and your foolishness, hautaki Mungu kabisa, unaweza chukulia ukiwa miaka 30 ama hata 20. The next 40 years ndio ufike 70, utaspend in the underworld ukifanyishwa kazi ngumu sana na shetani, na pia roho yako inaweza tumiwa kama irizi kwa wachawi. Inawekwa kwa duka duniani, imewekwa kwa chupa, ina attract customers because maybe ulikuwaga mwanabiashara. These things do happen. Alright? So huyu mtu kwa siku za kwanza 7, ukiona anakutokelezea kwa siku za kwanza 7, anapitia adhabu na mateso. Alright? Kama anakuambia niokoeni, sijakufa, niokoeni, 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 huyo mtu akuagi amekufa, anakuaga in the realms of the earth, ni mateso, amekufa before his time. Alright? Story for another day. You can die before you are nini. I have a question. All right, you can ask. I have a question. Why is it that we always win in dreams? Example, uko kwa vita in dream, ya you must win because you have the Most High God. Yes, Mr. Paul, I can see you. Paul, any question, Mr. Paul?
Teacher, mambo.
Poa sana, Mr. Paul.
Mi nauliza hapo kwa spirit. Umesema msee anaweza teswa juu maybe time yake haiko imefika akikutokea.
Yeah. Yeah.
That's why wanarudi. So nauliza kuna wale grandfathers, grandparents wamededi lakini wanakuja wanakutokea. Kama mimi nilikuwa na best yangu aliniambia grandparent wake alidedi, grandfather wake alidedi. So akiwa anaenda Sunday church akamtokea akamwambia ni aje, unaenda wapi? Ati naenda church. Usiende, rudi ukae kwa nyumba. Mbona unaenda church na pastor wenyu mwenyewe hayuko, simu clean? Hmm? So huyo best yangu akarudi akakaa kwa nyumba. So akikaa kwa nyumba, huyo mzae akaanza kumwambia, nataka uende uambie mtu wenyu hii story hivi na hivi na hivi, nilimwambia afanye hivi na hivi na hivi na hakufanya. Eh? Sasa hizo ni gani? Juu after hapo huyo msee hajaienda church hadi wa leo. Hmm? Na huyo unaona, huyo ni mzae amededi, alikuwa na 50.
You see? Ah, huyo si mzai. Ah, huyo si mzai. Let me tell you something. Huyo si mzai. Kuna mapepo type ya majini wanaitwa the familiar spirits. These familiar spirits wanaweza chukua maumbile ya babu yako ama baba yako aliyekufa ama sister yako ama whoever, na akupatie message in a dream, na hiyo message come to pass, lakini ni familiar spirit, ni pepo, ni shetani. Alright, ni shetani amechukua umbo. Sana sana wa Afrika bado hii kitu ijaivia sana kama wazungu. Kuna watu wanaitagwa diviners ama necromancer. The necromancy wanakuaga Shei, nimekuona umetuma mpaka umenivalisha, umetoa kile ambao ukaniweka the god papa. Alright. Sasa the necromancers sana sana US, Europe, unapata mtu amekaa kwa kiti, unamwambia ni aje, nataka kuongea na guka yangu aliyekufa ama mama yangu, aniambie nifanye nini. Then huyo mtu anaanza kuchannel the spirits of the dead. All of a sudden anashikwa, Inamshika, anaanza kusema, "Paul, Paul, Paul, nimesikia swali lako. Je, ndugu yako bado yuko anaendelea vizuri?" Wewe unamwambia, "Ndio baba, baba ameendelea Wewe you are being fooled. That is not your papa. That is not your mother. That is not your uncle. That is a familiar spirit. Anajua story ya kwenyu vizuri. That is a demon. Ecclesiastes chapter 9:5. For the dead know nothing. Yaani ukifa tu duniani roho yako ikate, basi mambo ya hii ulimwengu imeisha. You proceed to the next life na mambo ya hiyo ulimwengu. Kama ni jehanamu, jehanamu. Kama ni binguni, binguni. Hawezi jua hata watoto wako wanapitia nini. That is what happened. It is a familiar spirit. Yes, Mr. Paul?
Haya, thank you teacher.
All right.
Alafu kuna hii riba wasiochapiwa sana sana huku kwa Wasapere. Hii ku pray pia, na nilikuwa naambiwa na my uncle, hii ku pray na as Christians tuna pray na God of Abraham, Meshach and Abednego hiyo, yeah?
Yeah.
Sasa wao wanaomba, Kikuyu ni ngumu, magai sijua maithe maito, yeah? Sasa usijali teacher, mimi ni Mkikuyu wa Western.
All right.
Sasa sasa ni poa kuomba na hizo maspirits hizo, nasema ni babu zako ndo wanakuombea, eh?
Hapana.
Juu walikuja wakaniambia kitu ingine, wacha nimalize tu tafadhali teacher.
Hapana. Okay.
Wakaniambia God huwa anakuwa amerelease blessings zako, eh? Nao wase wenyu wenye wamededi kama babu ama babako nini, wase wote hao wenye wamededi na ni elderly wanakuwa, I don't nasikika.
Na unasikika, na ngoja umalize. Harakisha.
Oh. So hao wasee wao kuwa wamekaa tu ni kama angels, au ndo angels wako juu wao ndo wanakujua, yeah? So wao wanachukua blessings zako, wanaambia God ni poa umembless, but unajua sisi tulikuwa tumemwacha, tumemwambia ni aje usikate maji sana, aachane na mademu nini, but yeye bado anapiga piga tu hizo shughuli. Hizo vitu zi happen ama ni jaba?
Hapana, hizo vitu huwa happen. You see, when someone dies, na nataka muandike mahali, read your Bible. Andika Ecclesiastes 9:5. The dead know nothing. Babu yako ama baba yako akifa, ni hivyo, hawezi kuongoza, hawezi kuja kwa dream akwambie, "Unaojua, fanya hivi, fanya." No, that is a familiar spirit. That is a familiar spirit unless huyo mtu akuwe amekufa kama siku zake hazijafika. Na huyo mtu atakuja na mateso mingi sana kwa ndoto yako, hata kuja akiwa vizuri. So ukiona mtu akiwa vizuri kwa ndoto yako na amekufa, that is a familiar spirit. Ukiona mtu na mateso, huyo amekufa kabla siku zake hazijafika na ameenda kutumikishwa kama msukule ama a servant of the witches. Alright? Now Mr. Paul, ukiomba na God of Meshach, Abednego, ile kitu unafanya ni utambulizi ama utambulisho tu wa zile miujiza Mungu alifanyia wao watu. That's all. It has nothing to do with Meshach. It has everything to do with God. All right. Thank you, Mr. Paul. Thank you, Mr. Paul. Wacha nichukue those 12 minutes. So you mean you are not supposed to dream with someone who died? Yes, you should not dream. All right. After umejua. All right. Thank you. Thank you. Sioni swali lingine hapo. Ati so the diviner who summoned Samuel, does it mean it wasn't the spirit of Samuel? Thank you. Now you understand. It was a familiar spirit. That was not Samuel. The witch of window. That was a familiar spirit. All right, thank you. Wacha tusikie Maish.
Then Cedrico. Then Cedrico.
Praise God, teacher.
Amen, amen. Maish, 1 minute.
It's okay. Hata itaisha. So yangu ilikuwa hivi. We are in the image of God. So nilikuwa nauliza, sisi ndio God aliona tuko so important such that hata akakuja yeye mwenyewe bila kutuma. Ati nilikuwa nauliza hivi, mbona malaika wanakuanga wanaokoka?
Nani huyo?
Malaika, do angels get saved?
That is a very good question. Do angels get saved? Now, angel ni anafanya what is called ni choice, ni kuchoose ana choose. Na ana choose an eternal truth. Kuna watu wawili, malaika wote walikuwa the same, lakini wakatawanyika mara mbili. Kukakuwa na malaika wa giza walioasi kwa sababu ya manini yao, their own will, na wakaona Mungu asaidii, wakaasi. Hao ndio tunaitaga majini na the fallen angels na all the demons. Alright. Kuna wale hawakuasi, it is a decision they made na ikakaa hivyo mpaka leo. Yes, Maish, is it okay?
So me, my bone of contention ilikuwa mbona sisi hajatuweka huko karibu na hayo kama vile angels wako huko?
Yes.
I think tuko so important than the angels. Kulingana na akili yangu mimi.
No, it is not like that. Kila mtu, kila kiumbe, even the angels are very important to the Almighty God. Amewa create in his own image. Angels are in the image of God according to the manifestation of spirit. Human beings are the image of God according to the manifestation of the three levels: body, soul, and spirit. All right, all right. Thank you, Maish. Wacha tusikie Cedrico. So 9 minutes to go, 9 minutes to go. Wacha tusikie Cedric from Bomet.
So, sir, there is this podcast nilikuwa nasikia like Pastor T alikuwa kwa hiyo podcast.
Yes.
So teacher, nilikuwa nataka kuuliza, are there different types, acha tu niweke types of sins in our flesh level, in our soul level and even in our spirit level? Nataka utoanishe hiyo because naweza sema maybe nilikuwa na struggle na drugs, hiyo sahi hiyo ilikuwa kwa flesh na maybe si struggle na, ndio, but are there sins zenye na struggle in my soul and even in my spirit? Yeah, kitu kaa hiyo.
All right. You see, first of all, you must understand what is a spirit, what is a soul, and what is flesh. A spirit, it is the eye of the body. That is the director. Huyo ndio mtu anakuona. Hiyo ndio mnaitaga dhamiri. Like unasikia kufanya kitu fulani, mara usisikii kufanya. Hiyo ndio dhamiri. Hiyo ndio spirit. 20:27 of Proverbs inasemaga, for the now the spirit of man is the candle of the Lord, searching the inward parts of the belly. So the spirit of man, that is the candle, yani kukuonesha right ama left. When you are not born again, unatumiaga kitu inaitwa the natural spirit, yani dhamiri ya kwanza ya mtu wa kawaida tu. Right? When you're born again, hiyo dhamiri inashikana na the Holy Spirit. So unakuwa ni kama unatumia the Holy Spirit as your own spirit. Hiyo ni advanced kuliko mtu wa kawaida. So Mkristo kwa ikikuja matters of spirit ako rada kuliko mtu wa kawaida. Now kuja kwa soul. Now the soul, hiyo unaitaga soul ama nafsi. Nafsi ni nitakwambiaje? Hapo ndio the emotions, your own personality iko, the emotions, your will, your desires, who you think you are, what you all about, who am I? Mimi Cedrico napenda kuchora, napenda kuimba, napenda kufanya. That is now the soul.
Alright. Na soul iko na the spiritual part of it na iko na the physical part of it. That's why inaweza kuwa destroyed in hell. Na ndio maana inaweza chomwa na ichomeke na isikie uchungu. So iko na the physical part of it. Alright? Okay. Now, the flesh. Hii si ndio inaongea na wewe, inaweza shika kikombe, inaweza kunywa kwa sababu maybe inasikia kiu. Hii ndio mwili wa nyama. This is a suit ya huku duniani, ndio niweze the soul iweze kupata, iweze kuishi kwa dunia. If a soul appears in the manifestation of this first creation, the soul cannot hold this cup. Principles zinakataa of creation. So the Most High God akaona ni poa hiyo soul aivalishe suti iappear in the physical as a tangible evidence which inaweza shika kikombe. Ndio hii sasa, this is now my flesh. When I drink this water ama whatever I'm drinking, the soul is not drinking. It is the flesh which is drinking. But that satisfaction of me quenching that thirst, it is interpreted by the soul. All right? Inakuwa interpreted in the soul, like quenching the thirst. So the soul inafurahia kwa sababu mwili inafanya kitu poa. Then the spirit nikikunywa hii ina interpret pia what I'm drinking, ina interpret like water is life. So it is of a truth nasema nikikunywa. So the three manifestations of creation ziko separate but zina work the same time. Coming to the sins of these three. The sin of the flesh ni kawaida tu. What you do when you steal, when you do this, when you do this. The sins of the soul. Mahali Yesu alikuwa anasema all nini sins zinatokana zinatoka from the heart. Murder, hate na nini. Hate huwezi ishika. Hate it is the sin of a soul. But sasa nikikuchukia sana mwili kuna kitu itakufanyia physically, inaweza kuua physically sasa. Alright? But now the sin of the spirit sasa hiyo unasema Cedrico ni kukosa kufuata amri za Mungu, that's all. Kukosa kuwa connected na the Almighty God, because it is a candle. If it is not lit, it is not okay. But the spirit will never get burned. That is life. It will go back to God when you die. It has not, haiendagi hell hata kama ni ya mwenye dhambi. 12:8 of Ecclesiastes inasemaga when someone dies, the spirit goes back to God regardless of either ni mtu right ama wrong, wicked ama righteous. Alright. Thank you. Wacha tuchukue swali tu ya Mr. Dawit ikiwa tu ya mwisho. I have some errand to run. I have some errand to run. Leo mtaniruhusu tu those 30 minutes remaining. Mtaniruhusu for today. Yes, Mr. Dawit from Ethiopia.
Yeah, praise Jesus.
Amen, amen.
Leo nimefurahi at least nimepatana na one of the great runners, Haile Gebrselassie.
Wow.
Amenichangamsha sana.
Ako huko Ethiopia.
Ah, si huku ndo kwako, huku ndo kwao.
Ya huko ndio kwao sasa.
Tumepitana tu.
Yes. Aha.
Now umesema the three manifestation of creations na nimekuwa na swali about the earth because hapo Genesis 1 God spoke to the earth, aliongelesha to yield fruits, herbs and ikayield. So ilisikia ikayield. Kwa Revelation we understand the earth opened up her mouth and swallowed the floods. So hapo kwa Hebrews, ni Hebrews ama Romans inasema pia the creation is under bondage. So my question is, as the sons of God, are we able to speak to the earth also and to release it from the bondage na kuipatia commands zingine kama venye God alipatia for yielding her strength ama her fruits?
Yes, we have that power. We have. That is the answer, David.
Oh, okay.
Yes.
So naweza ongelesha tu nichukue mchanga niambie to yield.
Yes, if you like, kama Uko na faith ya kuishika uiongeleshe. Kuna mtu tu anaiangalia anaiongeleshea. It is a matter of faith.
Okay.
Yes.
Sawa.
All right, David.
Thanks.
Salimia sana Gabriel Haile Selassie.
Nitamsalimia marathona mnoma sana.
Hiyo rana mnoma sana from the side of Ethiopia. Thank you guys. Now we have come to the end of this live. Kwa watu wa TikTok, good night. Tutapatana kesho. Kesho tutaendelea kutoka Exodus chapter 35 mpaka 40. So kesho Thursday tunamaliza the book of Exodus. All right. So good night. God bless you.